Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutimiza majukumu yake ya kisheria ya kuhakikisha kwamba usalama unaimarika jijini Dar es Salaam, lakini pia kusimamia mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu katika jiji la Dar es Salaam. Na kwa ujumla, shughuli mbalimbali kwa sehemu kubwa zinaendelea vizuri na Jeshi la Polisi limeendelea kuwa imara kuhakikisha kwamba watu pamoja na mali zao wanalindwa, lakini kwa kuzingatia misingi ya kisheria. Hata hivyo, kumekuwepo na baadhi ya watu ambao wamekuwa ni kero kwa kufanya makosa ambayo yanahusiana na masuala ya kijinai. Miongoni mwa makosa yanayofanyika ni baadhi ya watu kujifanya maofisa wa taasisi fulani ambazo wao ukifuatilia unakuta hawafanyi kazi hizo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limekuwa likipokea taarifa mbalimbali za baadhi ya watu wanajifanya maofisa wa TFDA, wengine wanajifanya maafisa wa misitu, wengine wanajifanya maafisa wa polisi, wengine wanajifanya maafisa wa TRA, na tumekuwa tukifuatilia. Malengo ni kuhakikisha kwamba wahusika wote wanakamatwa na kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Tarehe 11 mwezi Septemba mwaka huu wa 2023, maeneo ya Kariakoo ambayo ipo katika wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, alikamatwa mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Peter Mahende. Baada ya kuchunguza, huyu tumebaini ni mkazi wa Ilemela jijini Mwanza. Mtuhumiwa huyu amekamatwa kwa tuhuma za kujifanya askari polisi pale Kariakoo na kukamata baadhi ya wafanyabiashara kinyume na sheria. Mtu huyu anahojiwa kwa kina na mwisho atafikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Jeshi la Polisi pia limeendelea kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo zinaripotiwa kwenye vituo vya polisi, likiwemo wimbi la watu kuibiwa simu zao mbalimbali, lakini jeshi limetaka kujua baada ya matukio ya wizi simu hizi zinakwenda wapi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 6 wakiwa ni wapokeaji wakubwa wa simu za wizi, na katika mahojiano na baada ya kuwapekua wamewakuta wakiwa na simu 55, lakini kompyuta mpakato 7, na wote hawa wamekuwa wakizipata simu hizo za wizi na kuzifanyia kazi, ikiwa ni pamoja na kubadilisha mifumo ya simu hizo na kuziweka katika mazingira ya kuweza kuziuza tena upya baada ya kuwa wamebadilisha kila kinachohusika na simu husika. Watuhumiwa hawa 6 ambao wamekamatwa ni pamoja na Peter Chambo mkazi wa Tabata, Ali Shemela mkazi wa Tabata, Mudrik mkazi wa Temeke, Nestori Lucas mkazi wa Kimara Matosa, lakini pia yumo Saidi Hassani ambaye ni mkazi wa Mbezi ambaye anashirikiana pia na mtu aliyefahamika kwa jina la Saidi Kisaka. Watuhumiwa hawa nao watafikishwa mahakamani ili kuepukana na kero hii ya wizi wa vifaa vya kielektroniki zikiwemo simu. Tunaamini tukikomesha hili soko la hawa ambao ni wanunuzi, ambao ni kichocheo cha makosa mengine mengi, ya uporaji au unyang'anyi wa mikoba na simu ambazo ni baadhi ya kero ambazo zimebakia, tutakomesha tatizo hili. Narudia, wale wote wanaojishughulisha na kazi za kupokea mali za wizi bila kuangalia yeye ni nani katika jamii, tutamkamata. Akileta ubishi tutampiga pingu wakati wa ukamataji, mtaa wamjue kwamba huyo ni mtuhumiwa wa wizi, mpokea mali za wizi zikiwemo hizo simu na vifaa vya kielektroniki, na tutahakikisha tunamfikisha kwenye mifumo ya kisheria huku akijulikana matukio yake anayoyafanya, na tutatoa ushahidi mahakamani juu ya tuhuma anazotuhumiwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam pia linatambua kuwa kesho tarehe 16 mwezi Septemba, baada ya mbwembwe nyingi za kila klabu na siku yake maalum, kesho tarehe 16 kutakuwa na mpambano mkali wa timu ambazo ni watani wa jadi ambao wote makazi yao yako jijini Dar es Salaam. Timu hizo ni timu ya klabu ya Simba ya Msimbazi, lakini pia klabu ya Yanga ya Jangwani, zote za jijini Dar es Salaam. Mchezo huo unatarajiwa kufanyika kesho tarehe 16 mwezi huu wa 9 mwaka 2025 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa maarufu kama Lupaso, ambao upo Temeke jijini Dar es Salaam. Mchezo huo unatarajiwa kuanza saa 11 za jioni, lakini kwa tabia za mashabiki wa timu hizi tunaamini watafika mapema kwenye uwanja ule. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba barabara zinazopeleka mashabiki kwenye uwanja ule zinafikika vizuri, lakini magari yanakuwa katika mpangilio mzuri kuingia na kutoka. Magari ambayo hayana kadi ya kuingia uwanjani hayataruhusiwa kuingia uwanjani. Narudia, gari ambalo halina kadi ya kuingia uwanjani halitaruhusiwa kuingia uwanjani. Lakini pia tunasisitiza kuwa kutakuwa na ukaguzi kwa masuala ya kiusalama kuona kwamba mkusanyiko ule unakuwa katika mazingira yaliyo salama na kitu chochote chenye mahusiano na silaha. Silaha inaweza kuwa nondo, silaha inaweza kuwa chupa, silaha inaweza kuwa ya moto, hakitaruhusiwa. Narudia, hakuna kitu chochote chenye mahusiano ya silaha ambacho kitaruhusiwa kuingia pale uwanjani isipokuwa askari wachache tu na wengine wenye mamlaka ya masuala ya kiusalama ambao watakuwa kwenye kazi maalum, ambao watakuwa wanafahamika. Narudia, hakuna silaha ya aina yoyote au kitu chenye mwelekeo wa silaha ambacho kinaweza kuleta madhara ambacho kitaruhusiwa kuingia na mtu kwenye uwanja ule. Jeshi la Polisi linatoa wito pia, kuna watu baadhi yao wana tabia ya kutoa matusi uwanjani, matusi mazito, matusi ya unguoni wakati wapo kwenye burudani hiyo ya soka. Ninawakumbusha watu wanaofika pale kwenye soka ni pamoja na wengine wakiwa na familia zao pamoja na watoto ambao wanatarajia kwenda kuona burudani na sio kwenda kukutana na mzigo wa matusi ya nguoni ambao watoto wanashangaa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halitazivumilia tabia hizo. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam pamoja na mambo mengine ya kiusalama halitamvumilia mtu yoyote ambaye ataporomosha matusi ya nguoni kwenye eneo lile, na tutachukua hatua za pale, kwa maana papo kwa hapo, bila kupoteza muda.
Pamoja na hayo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawatakia heri mashabiki wote, lakini timu zote za soka ambazo zinakwenda kushiriki kwenye mchezo huo wa siku ya kesho, kwa maana tarehe 16 mwezi Septemba mwaka 2025.